Hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Arusha kwa kipindi cha kuanzia tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka huu hadi sasa ni shwari. Tunaendelea na operesheni na doria katika maeneo yote ili kuhakikisha wananchi wanaendelea kuwa salama. Katika kipindi hicho tumefanikiwa kukamata watuhumiwa mbalimbali na kuwafikisha mahakamani ambapo jumla ya watuhumiwa 176 walihukumiwa vifungo mbalimbali kwa makosa ya ulawiti, ubakaji, uwizi, dawa za kulevya, kujeruhi, kupatikana na nyara za serikali na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu katika kipindi tajwa hapo juu. Kati ya waliohukumiwa kwa makosa makubwa, mtuhumiwa mmoja alihukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji, ambapo mtuhumiwa mwingine pia alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani kwa kosa la kulawiti. Watuhumiwa wawili walihukumiwa miaka 30 kwa makosa ya kubaka na watuhumiwa wawili walihukumiwa miaka 20 kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha na kupatikana na nyara za serikali. Aidha, kupitia operesheni dhidi ya dawa za kulevya tulifanikiwa kukamata watuhumiwa 19 wakiwa na mirungi kilo 90 na watuhumiwa 12 wakiwa na bangi misokoto 177. Pia kwa kipindi hicho tulifanikiwa kukamata watuhumiwa 33 wakiwa na pombe ya moshi lita 434 na mitambo 9 ya kutengenezea pombe hiyo. Operesheni hizi zinaendelea kufanyika maeneo yote katika mkoa huu na tunawataka baadhi ya watu wachache wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu kuacha mara moja vitendo hivyo, kwani tutawakamata na kuchukua hatua za kisheria dhidi yao. Sambamba na hilo, tutaendelea kuchukua hatua kwa madereva wachache wanaoendesha vyombo vya moto kwa kutokufata sheria za usalama barabarani, hususan mwendo kasi, ulevi na kupita magari mengine bila kuchukua tahadhari. Mwisho, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaendelea kuwapongeza wananchi wote wanaotoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika maeneo yao, hususan katika kipindi hiki tunachoelekea msimu mkubwa wa utalii katika mkoa wetu wa Arusha.